Asante sana mpenzi mtazamaji na mdau wa MBWILE J TV. Siku zote tumekuwa tukisema kuwa tunapatikanika kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, TikTok na YouTube account kwa jina la MBWILE J Media. Najua kuna muda mrefu sana ambao umeweza kupita, ambao labda umeweza kuwa na hamu ya kuweza kutaka kujua kwamba ni masuala gani ambayo tutaweza kuyazungumza ndani ya MBWILE J TV. Lakini mimi nipende kukuambia usiwe na shaka wala usiwe na hofu, haujapoteza, lakini ni muda wako sahihi wa wewe saizi kuweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii na kuweza kujua kwamba ni vitu gani ambavyo tunakwenda kuvizungumza, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tutayagusa kuhusiana na vijana. Tunafahamu kuwa kuna baadhi ya video ambazo tushazitengeneza tayari na bado tunaendelea na tunatamani kuendelea kuzifanya, lakini bado pia hata saizi tunaendelea kuzifanya. Usisite wala kusahau kwamba kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa kuweza kufuatilia hizi taarifa zetu ambazo tunakuwa tunazifanya. Lakini bila ya kupoteza muda, leo hii tuna mada yetu ambayo kiuhalisia tushaweza kuizungumza, lakini kuna namna tunataka tuidadavue, tuiongelee ndani zaidi. Ni kuhusiana na vijana na namna ya kuweza kuzishughulikia hizo fursa ambazo tunakuwa tunazipata. Akiuhalisia kwanza, ukiachana na fursa ambazo tunakuwa tunazipata, kijana mwenyewe yeye ni fursa. Tukiwa na maana kwamba uwezo ukafananisha kwamba mtu ambaye ni kijana kuanzia labda miaka 15 mpaka miaka 30, alafu na mtu labda kuanzia miaka 30 kuendelea na miaka mpaka 60, ukasema kwamba hawa wanafanana, hawafanani. Kijana ambaye ana miaka 15 mpaka 24, huyo ana fursa tayari, kwa sababu yupo katika umri ambao ana uwezo wa kufanya kitu akakosea na akajirudi tena, akarudia mara ngapi hadi mara nne, bado akaendelea kujifunza na mwisho wa siku akajikuta amesimama. Tofauti na yule mtu ambaye tayari ana miaka 40 na kuendelea, akifanya makosa haiwezi kajirudia tena, hawezi kupata fursa kuweza kujirecover, hawezi kupata fursa kuweza kulipiza kwamba ni kwa namna gani afanye. Ni kweli huenda wapo ambao wanafanikiwa, lakini ni kwa kiasi kidogo ukitofautisha na vijana ambao wapo chini ya miaka 30. Sasa mimi nipende kukuambia kwamba kwa wewe kijana ambaye unahangaika labda kwamba bwana, mimi nikifanya shughuli nyingi sana wananishangaa, wananiona kama mimi ni mshamba, labda nimechanganyikiwa na maisha. Hapana, haujachanganyikiwa na maisha, kwa sababu ndio umri sahihi. Hata ukifuatilia wataalamu watakwambia kwamba ni wakati ambao unajitafutia lengo lako, unatafuta dhumuni lako la wewe kuweza kuishi duniani, ikiwa na maana kwamba shughuli ambazo unazifanya huenda ni shughuli tano unazifanya zote kwa wakati mmoja. Kuna watu watakwambia mshika mawili moja mponyoka, wengine watakwambia miluzi mingi ya mbwa, miluzi mingi inampoteza mbwa. Haina maana ya kwamba wewe utakuwa umepotea, hapana. Ila ukiwa kijana ni wakati ambao unatakiwa kugusa vitu vingi kwa wakati mmoja kwa lengo la kutaka kupata picha, kujua ni kitu gani ambacho kitafaa ukifika miaka ya 40, miaka ambayo unatakiwa kuonyesha kile kitu ambacho ulijifunza ukiwa kijana au ulifikiria ukiwa wapi, ukiwa katika mazingira ya ujana. Kwa nikwambie kwamba wewe haujapotea, wewe haujakosea njia, upo katika njia sahihi, kwa sababu ni njia mojawapo ya kujitafuta. Njia mojawapo ambayo naweza nikasema ni mfano halisia. Mimi mwenyewe kama unavyoniona, nipo katika mazingira ya kusoma, ni mwanafunzi wa chuo, lakini bado pia nipo katika harakati za kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi zingine. Kwa mfano ninauza mabegi, lakini pia ukiachana na kuuza mabegi, najishughulisha na uzalishaji wa sabuni za maji, lakini pia bado nashughulika na masuala ya udalali, nashughulika na masuala mengi mengi sana. Tunajishughulisha bado pia na masuala ya media. Hii yote sio kwamba tumechanganyikiwa, hapana, hatujachanganyikiwa, lakini tunajaribu kuziweka akili zetu kufikiri kwa ukubwa zaidi, kwa sababu sisi kama vijana tuna nguvu katika masuala ya fikra, katika masuala ya nguvu kabisa za mwili, kwamba kushika vitu fulani, kuvibeba vitu vizito, tunazo nguvu. Kwa hiyo ina maana kwamba ni wakati mzuri sahihi wa wewe kijana kuweza kutambua kuwa hiyo ni fursa mojawapo ya wewe tu kuwa na huo umri, ukiachana na fursa zozote ambazo unaziona katika mazingira yanayokuzunguka. Kwa mimi nipende kukuambia kwamba haujapoteza, ni wakati wako. Lakini hii maana ya kusema kwamba miluzi mingi inampoteza mbwa, hii maana tunaweza tukaisema itafanya kazi kwa umri fulani, kwa sababu siku zote kwamba kama haulipata nafasi ukiwa ni kijana na ukashindwa kuitumia vizuri, maanake ukiwa mzee ukaendelea katika ile hali ya kufanya kama kijana, maanake mwisho wa siku wewe utakuwa umeshachanganyikiwa, kwa sababu utakuwa umeshaingia kwenye majukumu ya kifamilia, utajaribu kugusa hiki, kufanya hiki, kufanya hiki na kile na kile, mwisho wa siku utajikuta haujafanikiwa kupata. Kwa sababu gani? Umefanya nje na mazingira ya huo wakati au umri.
Ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 40 kuendelea kupanda juu, inamaanisha kwamba wewe tayari kuna mfumo ushautengeneza na unauishi huo mfumo ambao unaeleweka, sio kwamba ndo unaanza kutengeneza tengeneza. Upo katika mfumo ambao unaeleweka. Kwa maana yake moja kwa moja itakuwa inaleta shida kwako kwa wewe ambao umefikia huo umri na bado hujafanikiwa kuweza kutambua kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa mimi nipende kusema kwamba bado tuna nafasi ya kwenda kuendelea kujifunza na kwenda kugusa vitu mbalimbali bila ya kuogopa. We don't